Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee na hey, unaweza tell nimekuwa MIA for some reason. Nimepotea potea kidogo kwa sababu ukicheki background unaona background haikai kama niko US, background niko 254, niko hapa Krisi, niko hapa Krisi mazee. Ndio maana nilikuwa nimewatupatupa, maana nilikuwa nimewatupatupa. Nitafanya ka video kingine ka update kiasi. Ma jet lag, jet lag ndio imekuwa ikitumaliza hapa hivi, jet lag ngori, jet lag ngori. But nilikuwa nataka kubonga story ya hii story mazee nimeona. So kuna kesi imeisha jana pale Florida. Na ni kesi ingine mazee ya nataka tuongelelea about ukiachwa achika. Ukiachwa achika, wachana na story mingi. Juu ile kitu imehappen na hiyo kesi ni good boy amekam amespoil maisha yake yote. Amespoil maisha yake yote juu amefungwa life sentence. Na ni kijana myang sana. Kijana myang alikuwa 20. 20 years imeenda hivyo down the drain. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya my emotions, my feelings. Ukiachwa na msee badala uachike una insist. So msee anaitwa Spencer. Spencer Pearson alikuwaga athlete. Athlete wanachezanga kitu inaitwa American football. American football ni hii game hapa hivi watu hucheza na unatupa ball, wanaitanga football but mostly ni kutupa. Na ni big sana America, American football. So msee alikuwa high school star pia, udem yake alikuwa na udem mazee, unajua ma star, ma football stars waga wanajisikia sana. So alikuwa na date udem. Udem alikuwa 17. Udem alikuwa 17. So alikuwa na mdate, walikuwa ile high school couple mazee wase wanaka, ile the best couple una nini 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 nini, but udem ikafika place akakuja akamtema, unaona, aka break up na uboy. So udem aka break up na uboy, na hii kitu haikufurahisha uboy juu alikuwaga wale maboi wa uwezi niacha, ukiniacha hakuna mtu mwingine, hakuna mwingine atakuwa na wewe. So boy badala after kuachwa mtu wangu, badala aitikie tu kuachwa, akaanza kustalk udem, anamstalk kila mahali anaenda, social media nini, nyumbani, bro anatembea na gari akikaa, anaenda kwao, yani wanamstalk stalk saa yote everywhere anaenda, juu ako obsessed na udem. Na vile ni madem ni wengi, badala atokee aseme okay sawa, wacha ni heal, niende ni move, niende nitafute mtu mwingine, ama ni heal tu niachane na madem. Yeye aliendelea kumstalk mazee. Hii kitu kakuwa ngori, anajaribu kumwambia warudiane, anakataa. Dem amekata connection zote. Dem mpaka akaanza kuogopanga juu alikuwa anaendaga mahali anapataga uboy anamstalk, anamstalk. So hii siku ilikuwa 2023. 2023 dem alikuwa na manga. Alikuwa kwa restaurant fulani, kapigia madhake na mabeste kadhaa walikuwa nakula food. So akikula food hivi mazee, kuangalia nje wakanotice huyo boy ako nje na gari anawacheki. Ako kwa gari anawacheki. Ai, wakanini wakasema wakaendelea kukula. Lakini after some time huyu boy amewaangalia sana, wakasema wacha tujitoe. So yeye ilikuwaga, so huyu dem alikuwa na madhake na beste na mabeste wawili. So ye na madhake wakasema wacha tuende kwa gari tuende home. Hakuwa anadhani ati huyu boy anaweza fanya vitu ile kitu alifanya. So wameenda kwa parking lot, wametoka kwa restaurant waenda kwa parking lot, kuingia kwa gari ndio waende home. Na wanajua hataki mse ni aja na tu nini. Kuangalia hivi nyuma. So wakiendaga wakapiga picha hiyo gari, wakapiga picha ndio just in case wakuwa na evidence umse alikuwa na wastalk. So akaendelea kwenda kwa parking lot. Wakienda kwa parking lot ndio huyu jamaa amekuja teke. Na anakuja teke design nyingine hajai kuja. So madhake akaogopa, akaanza kupiga nduru. Juu umse amekimbia na amekimbilia mtoto wake. Umse kukimbia kufikiria mali udem yuko. Udem na yeye akaanza kutoka tara, wako karibu kufia kwa gari.
Lakini umsee toa upini, ametoa upini, akaanza ta ta ta, akaanza mapangali, akapiga udem maupini, akamstab mara mingi. Ako juu yake anamstab mpaka udem akaanguka, anaendelea kumstab mtu wangu. Madhake kunotice hivi anakuja anajaribu kumtoa, madhake naye akaanziwa. Madhake akastabiwa kichwa, mguu, da da. Yani after madhake kuanguka anaendelea kwa udem, anamcha kamchapa 17 stabs. Alikuwa anataka kumaliza udem kabisa. Dem alikuwa 17 anamalizwa. Na ujue sasa tukiendelea na hii story, umsee wiki kama kadhaa zimepita, umsee after ile time aliambiwa after kubreak up na udem akamwambia mimi sitaki story yako. After kubreak up na yeye, uboy alitaka kujimada. So udem akajikata. Unajua nani alimsaidia? Udem ako hapa 17. Ako hapa amestabiwa mara 17. Huyu ndiye alimsave. Juu boy alikuwa anataka kujimada juu ameachwa. Boy hataki kuachwa. Anasema mimi siwezi ishi bila wewe. Yaani ni ile usaiko. Kuna watu wengine masaiko. Sema huwezi ishi, mimi siwezi ishi bila. So jamaa alikuwa anajimada, nini udem akakuja akamsave. Few weeks back ndo huyu jamaa ako juu ya huyu dem anamstab anataka kumaliza. Jamaa, kuna jamaa stranger from nowhere alikuja akarukia uboy. Pa! Udem na uboy na yake akakatakatwa mkono. Alikuwa carpenter, akakatakatwa mkono. But through hiyo wakamanage kustop hii nini. So dem, ule dem 17 years old amelaya hapo hivyo chini. Ako paralyzed mtu wangu. 17 times amedungwa. Ma paramedics. So madhake ana bleed, ndio amekuja madhake anajaribu kushikanisha, anajaribu kushika wounds zake ndio umtoi aache kubleed yani. Udem alikuwa anaitwa Madison Schmitz. Madha anajaribu kushikanisha wounds za udem ndio asibleed. Amedungwa mara 17. Na yeye mwenyewe ana bleed. So mpaka dem anamwambia, si usonge kidogo unanibleedia. Madhake ana bleed. Lakini the mabystanders wamekuja mazee wanajaribu kushikilia dem, wanamwambia ni usi don't give up nini. Ule boy after kuangushwa kuona nini na watu wamekuwa wengi, anachukua upini, anajipiga slash. Anataka kujimada. So dem boy akajipiga slash. 5 minutes later ndo ama ambulance imekuja, EMT. Wamekuja, wameshughulikia huyu dem, wakamchukua, wakapeleka, wakamweka kwa ambulance nini mazee. Juu dem ako hali mahututi, alikuwa paralyzed kutoka hapa kwenda juu, kwenda chini. Amchukua mother, ameingiza nini huyo boy pia, huyo boy mazee. Huyo Spencer. Huyu jangili kwenye kivumbi mazee, wamemchukua wamempeleka pia hosi juu alikuwa amejislash shingo. Alikuwa anataka kujimada. Yeye lakini alikuwa amesema huyu dem haishi. Hauishi bila mimi. Kama sikupati hakuna mtu mwingine anakupata. Man. So dem akapelekwa hosi. Fortunately madoki waliweza kumnini akamweka from kudedi. But hiyo journey kutoka mazee hiyo time mpaka time uboy after kupona ameingizwa kotini, kesi imeanza. Udem alikuwa paralyzed huku juu mazee. Ilikuwa recovery ni ngori sana, recovery ngori. So kesi jana ndio ilikuwa after kwenda kesi, ma testimony manini, kesho ndio, jana ndio ilikuwa inaamuliwa. Na sasa maloya huu boy wanakuja kuambia ati oh, ati huyu msee alikuwa football, alikuwa athlete, alikuwa amegonga gongwa kichwa, so kuna vile kichwa yake haikuwaga fiti sana. So mumspare, walikuwa wanasema msentence 2 at 12 years in prison, na hizo zingine hizo ati sijui ni 15 years, ni 12 years in prison, alafu 15 aekwe under mental nini monitoring na nini. Jaji alikuja akasema hiyo ni ujinga. Umsee alikuwa aliplani kitu, alikuwa anataka kumada udem. Jaji akampiga life sentence. 20 years old, maisha imeenda hivyo. Acha nikwambie, through action moja Umse amekuja ameaffect maisha ya watu wengi sana juu ya moment of passion. Moment of passion. Ati juu umeachwa umekataa kuachika. Umse ame change life ya udem Madison forever. Ame change maisha ya mother ya udem juu alikuwa bado ako na hiyo trauma. Uba alikuja kuhelp, alikuwa carpenter. Mkono yake ilichinjwa. Ame affect life yake kama carpenter. Eh? Lakini pia uboy wazazi wake walikuwa kwa hiyo koti. Wakicheki mtoi wao wakitolewa amefungwa for life. Why? Kwa sababu tu mazee aunge tu chill ukiachwa uachike. Kwa sababu ungeacha igo mazee uende uheal. Enda uheal hata ukitaka kuenda enda ulie hata kama unataka kuenda kulia. But one moment of hiyo passion, hasira, sijui ni kiburi, nini, whatever, imespoil maisha ya watu wengi sana. Na ndio kitu happen mzee, moment moja ya passion inaweza kubadilishia maisha yako yote. Mimi nikuja hapa nikuambie mtu wangu mahali yuko hapo, especially mambo ya mapenzi. Mambo ya mapenzi ni ngori kwa sababu si ati unaweza kunywa nini, ukunywe sijui ati maji baridi ama maji moto itulize. Mambo ya mapenzi mazee, ile uchungu ya mapenzi inakuanga ngori sana. Time peke yake ndio inawezanga kuheal hiyo kitu. Ama unapata mtu mwingine mazee, una heal, una move on, una heal, unafungua heart tena, unapenda tena ama unapendwa tena. Ndio nilikuwa nimekuja kuambia leo mazee, kutoka Jamhuri, ukiachwa achika. Usikuje tuna narrate story yako kama historia ya uboy. Story ya uboy mazee, Spencer Pearson, maisha yake imeenda hivyo. 20 years old. Hey, ngori. Ngori, ngori sana. Hey, watu wangu, niliwaambia by the way, niliwaambia ndakuja kuambia, ndakupiga update mazee. But otherwise hapa hivi, kamvua kidogo, but kaweza kako fiti, hakuna kabaridi, nini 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 nini. Jamhuri mtu wangu nimekula ngumu, nimeingia kwa mat, nimeenjoy sweat ya watu ndani ya mat, kusweat na nini. Nimeenda Sanford, Sanford ilikuwa bucket list namba 1, nimepiga machipo man. Nawapigia story mazee, lakini nawapenda sana mazee. Na until next time, peace.